Yake karibu na airstrip na kifo ikampata hapo.
Huku hayo yakijiri, serikali ina mpango wa kukarabati vituo vya polisi kote nchini, kujenga nyumba mpya pamoja na kutoa magari zaidi na vifaa vinavyohitajika kupiga jeki shughuli za idara ya polisi ya magereza na vilevile vijana wa taifa, yani NYS. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo ameelezea kuwa jopo kazi la mageuzi ya polisi linaloongozwa na aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga limekamilisha jukumu lake na linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwa rais hivi karibuni. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la kitaifa Nelson Koech alieleza kuwa mafunzo ya NYS yatakuwa kitangulizi cha wanaotaka kujiunga na vikosi vya jeshi, polisi au magereza.
Wakati wataandika maaskari na wale wanajeshi watakuwa wanaandikwa, 80% watakuwa wanatolewa kwa NYS. Nataka nisihi vijana ambao wako hapa kwamba wakati watu watakuwa wanasajiliwa kwenda NYS, muingie kwa wingi, kwa sababu you will have a direct transition from NYS to Kenya Police or the other security agencies.
Ofisa wa usalama wengi wako na matatizo na mahali ya kufanyia kazi, na wakati tunapata initiative kama hii tunashukuru kwa sababu morali ya kufanya kazi inakuwa nzuri. Hapa sehemu hii ya Kericho is one of the most peaceful county katika region hii, na tunashukuru wananchi, tunawashukuru sana, isipokuwa tu saa zingine tunakuwa na upepo ile ya shetani mbaya anapita karibu na hiyo barabara ya Sondu.
A few months ago, of course it's now almost a year, when the president came into office, he did set up a task force that was focused on looking into the welfare and the terms of conditions and service of our security officers. That task force that was chaired by the retired Chief Justice Maraga has just completed its work. And in the coming days, it will be submitting the final report, which has a raft of recommendations on how to support our brothers and sisters within the security sector, specifically the National Police, the Prisons Service, and the National Youth Service.
Kwingineko, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma apata pigo baada ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kahawa Gideon Kiage kutupilia mbali ombi lake la kuwanyima dhamana maafisa 14 wa kitengo.